Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umependeza bwana, wake umevaa ile kijeshi kabisa.
Kikamanda. Sawa.
Ujambo lakini
Alhamdulillah, nashukuru.
sisi bwana, sisi watu wa Tanzania bara tunaamini kwamba Pemba ndo sehemu moja iliyobaki Tanzania unaweza kumpeleka mtoto wako akaleleka vizuri kwa maadili. Sisi tuna itikadi hiyo.
Naam.
Yaani Tanzania nzima imeharibika, sehemu iliyobaki ni Pemba peke yake, ndio unaweza kutoka Wete, tuseme unaweza kutoka mkoani mpaka Chake Chake au Wete usisikie tusi kubwa barabarani. Tofauti na Unguja au Dar es Salaam au sehemu nyingine, tusi moja kama paja, sio kama kidole Sheikh, kama paja. Sisi tunaamini Pemba ndo iliyobaki katika kulea watoto, wanaweza wakawa watoto wema kwa kulelewa vizuri. Sisi itikadi yetu ndo iko hivyo, tunaamini Pemba ndo sehemu iliyobaki katika Tanzania, unaweza kumpeleka mtoto wako akawa salama kimaadili. Na umepata mafanikio makubwa sana afande. Nini hasa siri ya mafanikio yako?
Asante sana Sheikh Kipozeo. Kwanza na mimi sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, lakini bado tuko katika mgongo huu wa ardhi, nafsi bado zinatembea.
Naam, naam, naam.
Kwa kweli, kwanza nishukuru hii taasisi ya Tijara pamoja na Mahdi Arabi, Mahdi Oman.
Maahdi wa maana. Naam, naam,
Kwa kweli mimi kama unavyoniona hapa ni afande ambaye dhana ya ulinzi shirikishi kupitia jeshi la polisi ndio ambayo imenifanya leo nisogee hapa Tabora kuja kujumuika na ndugu zetu wa Tabora katika hafla hii, lakini pia nikija kuzungumzia swala la maadili, kwa sababu kilio cha taifa letu ni mporomoko wa maadili kama ulivyosema kwamba Tanzania bara, lakini pia pale Unguja hali inaonekana ni mbaya katika maadili.
naam.
Na ni kweli unachokisema, kwa sababu sisi kule Pemba tunaamini kwamba yakisimama maadili, maana yake kila kitu kitakaa sawa, uhalifu utapungua, udhalilishaji wa kijinsia ambao ndio kilio cha taifa letu pia utapungua, sawa? Lakini amani pia itapatikana, kwa sababu amani iko katika maeneo mawili. Kuna amani ambayo ni ya nchi kwa ujumla, ambayo ndugu zetu wanalinda mipaka ya nchi asiingie adui.
Ndio,
Lakini kuna amani ambayo inatakiwa ilindwe au itunzwe, ambayo iko ndani ya jamii, ndani ya nchi kabisa, ambapo walinzi wakubwa na wasimamizi wakubwa wa amani iliyoko ndani ya nchi ni pamoja na sisi vyombo vya ulinzi na usalama.
ndio, ndio,
Na amani hii maana yake ni kuhakikisha kwamba nchi iko salama, haina uhalifu. Hakuna uhalifu wa aina zote, tunapiga vita.
ndio,
Sasa kupitia dhana ya ulinzi shirikishi na elimu ambayo tunatoa sisi jeshi la polisi kule katika kata na shehia, maana yake hii ndio imekuwa chachu ya kuondosha makosa mbalimbali ambayo yanafanywa katika jamii. Lakini ukiangalia sheria za nchi zinakataza uhalifu, maana yake sheria zenyewe za nchi yetu, taamuruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar, lakini na sheria hizi za dini pia hali ndio hiyo hiyo.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna dini yote ambayo inaamrisha maovu.
Naam,
Wote tuko katika mapambano ya kuhakikisha kwamba tunaondosha uhalifu nchini mwetu.
ni kweli hapo umenikumbusha kitu. Yaani hata nyinyi mapolisi mliwahi kumzunguka Bwana Yesu. Yaani Nabii Isa alikuwa akasimama anaongea na wafanya biashara, wakulima, watu mbalimbali yani. Sasa polisi walikuwepo wakawa hawajasikia neno lolote kutoka kwa Bwana Yesu.
Polisi wakastaajabu, wakamfuata Bwana Yesu wakamuuliza, sisi nasi tufanye nini ili tuurithi ufalme wa mbinguni? Yaani sisi tunataka kwenda peponi, tufanyeje? Hiyo ni 3:14 Luka. Basi Bwana Yesu akawaambia, msimdhulumu mtu na wala msishtaki kwa uongo, tena mtosheke kwa mishahara yenu. Kwa hiyo ina maana hata nyinyi polisi, Bwana Yesu alikuhusieni muwe na maadili. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mkiwa na maadili, na raia wao watakuwa na maadili zaidi. Kwa hiyo kukuona wewe afande unazungumzia kuhusu maadili, sisi sote tunapata furaha kwa sababu leo mashehe, sisi mashehe tukiwa waadilifu, basi na watu wengine watakuwa waadilifu.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana bwana kukuona huko Tabora wakati wewe ni mtu wa Pemba. Nimefurahi sana kukuona.
Kweli mimi nashukuru sana, na kwa kuongezea hapo hapo katika hayo, ni kweli kwa sababu sisi jeshi la polisi ni kioo cha jamii. Jamii inatutizama sisi polisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wasafi kuliko mtu yeyote, na ndio nilizungumza kwamba tunatakiwa sisi tusidhulumu, tunatakiwa sisi tuishi na jamii waige kutoka kwetu, lakini hata ushahidi pia tusimamie ushahidi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na ndio maana ukisoma hata katika maandiko ya Al-Qur'an, Sura Al-Furqan aya 72, Allah anasemaje?
Naam, naam,
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina la yashhaduna zur idha maru billaghwi maru kirama.
naam. Naam, naam,
Sawa eh? Kwa hiyo kumbe na hasa sisi tunakatazwa tusiwabambikizie watu kesi, tusitoe ushahidi wa uongo, na ndio jamii itatukubali na jamii itaiga mfano wa kwetu sisi.
naam,
Lakini nirudi kule kule kwenye mada, mimi nimefanya fanyaje mpaka nafanikiwa?
naam.
Wakati tulikuwa tunazunguka katika vikao vyetu mbalimbali vya shehia kule, sawa eh? Jeshi walituelekeza kwamba msisahau pia kupita katika nyumba za ibada, kupita kwenye madrasa, kuzungumzia suala hili la kutoa elimu, kwa sababu uhalifu pia uko katika ngazi ya chini. Kwa hiyo nilivyoanza kupita misikitini, nikaanza kuonekana mbona afande sasa anaonekana amesimama pale anaposimama shehe.
Ndiyo,
Lakini nikawaambia lengo ni lile lile, taamuruna bil ma'ruf anil munkar.
watanhauna
Nikisema msivute bangi, msivute bangi, msinyang'anye, msinyang'anye, msiibe, msiibe, msali. Kwa sababu nini? Nimeelekeza watu wote wasali. Kwa hiyo asionekane wakati watu wanaswali wengine wanazurura, watu wote waingie misikitini wasali, ili tuondoe uhalifu, kwa sababu tunaamini hakika ya swala, sawa, tanha anil fahshai wal munkari, tuko pale pale.
ndiyo, naam. Tanha wal
Kwa hiyo jamii wakaanza kunielewa. Ndipo aliponiambia sasa, afande, kama umekuja msikitini basi rudi na kule kwa kina mama, hii dozi na wao waipate. Kwa hiyo nikaanza kufanya mihadhara ya kuongea na kina mama na wanafunzi wa madrasa kuondosha utoro. Kwa hiyo pia kukawa kuna mafanikio makubwa kule, akimuona afande amesimama. Sasa wakati nikienda kwenye vikao vyangu, manake niligundua kwamba hapa kwa sababu kuna imani kubwa pale, kuna athari kubwa kwenye imani. Nikaona nikizungumza aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio atanielewa. Na kweli hapo ilikuwa ndio kuna chachu ya mafanikio kuona kwamba afande anazungumza aya za Mwenyezi Mungu, na nikikwambia nenda aya fulani sura fulani fungua, kama una masahafu ukifungua utaikuta. Na alhamdulillah Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha mbalimbali, ukifungua utaona kweli afande kaongea neno ambalo ni la haki kabisa. Kwa hiyo jamii wameanza kunielewa.
ndiyo,
Kwa hiyo nikaanza kuunganisha, lakini pia nikaenda mashuleni kuondosha utoro wa wanafunzi. Kwa hiyo pia nikaanzisha programu ya kusema ili watoto wasitoroke, tuanze kulinda majengo ya shule, kwa sababu serikali zetu, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa ya kutengenezea miundombinu ya maskuli, sawa, ili kuona watoto wanapata elimu, wanaishi katika mazingira bora. Siku moja nilicheka sana wakati niko kwenye kikao, mzazi mmoja ananiuliza, afandi, hii skuli au ikulu? Gorofa limependeza.
mashaallah,
Nikamwambia hizi ndio shule ambazo viongozi wanajenga, hii sio ikulu, hii ni shule. Wanatakiwa watoto wasome. Gorofa imekwenda, ukiangalia hivi unaona huo ni mwisho. Sasa nikwambia sasa Kama watoto watakuwa ni watoro, wakati serikali inapoteza fedha nyingi za walipa kodi kujenga haya majengo, maana yake itakuwa hatujafanya kitu, tutakuwa hatujalipa fadhila kwa serikali ambazo zinatusimamia. Sasa kwa sababu hawa watoto hawa, Allah anasemaje? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukiangalia kwenye sura An-Nahl aya ya 78, Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'alakum sam'a wal absara wal afidatan la'allakum tashkuruna.
La'allakum tashkurun.
Kwa hiyo hawa watoto hawa, kama Mungu kakupa mtoto hajui chochote, wewe ndo umtengeneze awe mtoto mwema, umsimamie. Kwa hiyo utakuta kama labda mwalimu, afande, ustadhi anayekusomesha mtoto wako, wale just ni usukani tu wanakuongoza, lakini wewe ndo msimamizi namba moja. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, watoto wote tuhakikishe wanaingia madarasani kusoma. Kwa kweli baada ya kuwaunganisha watu katika mazingira hayo, ndio kawa sasa nimepata mialiko mingi, afande na hapa njoo, afande na hapa njoo. Kwa hiyo nimeondoka kuja huku kule Pemba, nimeacha vikao vingi, wananisubiri niende kuwasaidia watu katika maadili. Mimi naongelea swala moja tu, kurejesha maadili. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa, pia nimeshaanza kufanya vikao na vijana wanafunzi kuhakikisha kwamba maadili. Lakini pia na mimi nitoe wito kwa watu wa Tabora, wamepata neema hii ya taasisi ya Tijara wakishirikiana na Mahdi Oman.
Oman.
Hawa wamewekeza na wamewekeza katika kitu ambacho umekiongea hapa kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo sasa na wao wakubwa wadogo washirikiane, waje watafute elimu, kwa sababu elimu ndiyo inayomtoa mtu katika kutenda dhambi. Ukisoma unakuwa unajua kupambanua jema lipi na baya lipi.
Naam,
Jema utalifata, baya utaliacha. Ndio mwongozo wa elimu, na ndio maana huwezi kuwa kiongozi kama hujasoma. Kwa hiyo watu wa Tabora wameletewa hizi neema, wazitumie, waletane kwa wingi, wapate elimu. Na bahati njema ni kwamba wanasomeshwa bure. Nimeuliza wanafunzi, elimu wanapatiwa bure. Kwa hiyo kama elimu inatolewa bure, wenzetu wanalipa. Kuna shule nyingi za private, mzazi anatoa pesa mpaka anachanganyikiwa mtoto wake apate elimu. Leo elimu inatolewa bure. Kwa hiyo kwa kweli watu waje kwa wingi hapa, kama ulivyosema, wafuate elimu mkubwa mdogo, ili waweze kuleta maendeleo katika taifa letu. Asante.
ni kweli kabisa. Basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia tukakupata afande leo uko Tabora, hali ya kuwa ulikuwa Pemba. Ni jambo la kushukuru sana. Alafu ikiwa Pemba ndo huyu afande anafanya kazi kubwa ya kuwarudisha watu kwenye maadili, basi huku kwetu inatakiwa juhudi kubwa zaidi. Kama tulivyosema awali, Pemba ndo sehemu ya kwanza ambayo Tanzania nzima hii iliyobaki salama. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye juhudi kubwa zaidi ya kuyarejesha maadili. Mimi naona Mwenyezi Mungu atupe taufiki juu ya hili ili tupate kufanikisha.
Amin.
Manake kama ulivyosema afande, hata serikali inapiga kelele, marais wote wawili, rais wa Zanzibar, rais wa Tanzania bara, nakusudia Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu, hao wote wanapigia kelele maadili. Na zaidi sisi Waislamu tuna kiongozi wetu mkuu Mufti anapiga kelele sana kuhusu maadili, kaandika kitabu kabisa, mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe?
Sawa sawa.
Mimi binafsi nimesema alaumiwe mzazi,
Ndio.
kwa sababu mzazi ndo mwenye kumlea mtoto na mzazi ndo mwenye kutoa malezi mazuri na kumuhimiza mtoto kusoma. Kwa hiyo mzazi akimpuuza mwanawe keshammaliza.
Kweli kabisa.
Kwa Hiyo wanamalizwa watoto na wazazi wao. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuwe makini juu ya kulea watoto wetu na kuwahimiza jambo kubwa hili la elimu ili tupate kufanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Inshallah.